Waislamu, hakijatupa ibra yoyote si ambao tupo katika uso wa ardhi. Kifo cha Ali Waislamu, wengi wetu labda tulitanabai na kushtuka Waislamu, lakini hakijatupa chochote ndani ya nafsi, kama alivyosema Mtume Muhammad ya kwamba imetosha kifo kuwa ni mauiza, kuwa ni mafunzo kwetu sisi ambao tupo katika ardhi hii Waislamu. Miaka imekwenda, wamekwenda wengi alhamdulillah, kutokana na ahadi zake Allah, sababu ni kila mtu na zamu yake. Maana Allah amepanga hivyo, anakwenda huyu, wanazaliwa watano, wanakwenda 10, 20, alhamdulillah wanazaliwa. Maana duniani mapito Waislamu, anakwenda huyu, anakuja hiyo, lakini ni ibra, ni mafunzo kwa mimi na wewe ambao tunapatikana kunako ardhi hii Waislamu, ili tujifunze kitu, ili tubadilike Waislamu. Lakini yote haya hayajatupa mafunzo yoyote. Hapajapita muda tunapata taarifa ya kwamba tena kuna kijana mwingine sijui alikuwa na drive gari Waislamu, na ghafla naye kafa. Kafa Waislamu. Na yeye Waislamu haikutupa mafunzo yoyote. Wauza bangi wamekazana biashara ya kuuza bangi, wenye kuwafuata wake za watu ndio kabisa wameendelea na kuwazalisha wake za watu, wakabaji wa simu ndio kabisa Waislamu. Biashara hizi zimekuwa nyingi mpaka alhamdulillah wengi wao Waislamu wametajirika kupitia biashara za haramu, mpaka tumesahau mafunzo ya Mtume. Kifo imetosha kuwa ni mawaidha kwako. Mawaidha vipi Waislamu? Fikiria huyu ambaye mlikuwa naye, labda alikuwa ni dilameni kama wewe, lakini Allah ghafla akamchukua. Ni funzo kwako, ili muone kama ni funzo kwako Waislamu. Siku moja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu na Ibrahim alikuwa ni rafiki yake na Allah, alikuwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa na ukaribu sana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku moja Ibrahim alimwomba Allah, ninakuomba Mola wangu, kwa sababu mimi ni Khalilur Rahman, ni rafiki yako, itakufikia wakati wa kunichukua mimi, ninakuomba kwa urafiki, ubest friend wangu mimi na wewe Allah, ninaomba nipe taarifa ili nijiandae, nijue kwamba siku fulani nitakwenda. Na hali kuwa Allah ashasema kwamba wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Anasema kwamba hakuna nafsi hata moja inajua kesho itafanya kitu gani, wala hakuna nafsi hata moja inakaifahamia kwamba kesho itafia sehemu gani au itakufa lini. Ibrahim alayhi salatu wasalam alimwambia Allah akijivunia kwamba mimi ni Khalilur Rahman, ni rafiki wa Allah, itapofikia wakati wangu mimi wa kufa, Jibril, mwambie Mwenyezi Mungu aniambie ili nijiandae kwa umauti. Ndugu Waislamu, Ibrahim ambaye ni baba wa imani, ambaye ni baba Jadul Ajdad, ambaye ni baba wa mababa wa Waislamu, imefikia wakati ghafla tu alikufa jirani yake pale. Yeye ndo alikuwa akitoa waazi na kusimamia maiti, wakaenda wakazika. Siku moja amekuja Malakul Maut amwambia kwamba hivi sasa nimetumwa na Ibrahim ili nije kuchukua nafsi yako wewe. Akamwambia hapana, mimi sikubali. Ibrahim Islam kukataa kwake si kwa sababu labda ana hofu kufa, hapana, bali anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye Allah anapotia ahadi huwa havunji. Nimeomba Allah nitapofikia muda wangu wa kufariki aniambie. Itakuwaje wewe uje moja kwa moja kuchukua nafsi yangu aliyokuwa Allah hajaniambia? Akamwambia hapana. Allah anasema kwamba ameshakupa taarifa kama tatu, lakini sidhani kama hukuziona. Akamwambia alikufa fulani pale, jirani yako na mzee fulani amekufa pale na ulimzika wewe. Taarifa ya kwanza hiyo. Kutokana na kumzika yule baba, ilikuwa ufikiria kwamba huyu ambaye aliyokwenda amemkosa ni Mungu mpaka amekwenda huyu. Ni maandalizi kwako na ujiandae ili na wewe ufanye kheri. Kama ulikuwa na mabaya badilika, uanze na kheri. Uone labda baada yake itakuwa ni wewe. Ibrahim Islam alikataa, akamwambia hapana, mimi hiyo ndio tunaambia bado hakijaingia. Allah ambaye basi nakukubalia tena. Ninakukubalia tena. Inshallah chance nyingine inaenda nayo. Ndugu Waislamu, siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aje akamilishe kama alivyosema ya kwamba idha qada Allahu amran rasulahu lam yakun khiyara.
Anapoamua Allah subhanahu wa ta'ala kitu, anapopanga sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wa Islam, hakuna khiari ya yeyote. Sawa wewe ni mfalme, sawa ni tajiri wa Islam, lakini midhali tu Allah subhanahu wa ta'ala ashasema ya kwamba hakuna nafsi itajua itakufa lini, wala hakuna mtu anajua kwamba kesho atafanya kitu. Hakuna Waislamu. Hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili Allah aitimize qadhaa hii kwa Ibrahim Waislam, alikuja mzee Kongwe. Maana Ibrahim ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana wageni.